Kongamano la katiba lililoandaliwa na Baraza la Vijana wa Chadema Bavicha limeshindwa kufanyika kwa muda uliopangwa baada ya kutokea sintofahamu baina ya jeshi la polisi na Bavicha. Kongamano hilo lilipangwa kufanyika katika ofisi ya Chadema wilaya Musoma mjini katika kata ya Nyakato mtaa Kwasanane, lakini waandaaji walishindwa kutokana na eneo hilo kuzingirwa na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vinaeleza kuwa vilikuwa vikishiriki katika uzinduzi wa kampeni ya usafi na mazingira iliyoongozwa na mkuu wa mkoa wa Mara Ally Hapi. Akizungumza na waandishi wa habari katika eneo la Kwangwa nje kidogo ya manispaa ya Musoma, kaimu katibu mkuu wa Bavicha Taifa Yohana Kahunya amesema kuwa jeshi la polisi linawashikilia watu watatu waliokuwa katika eneo hilo.
Tuko Mara kwa maana ya Musoma, tulikuja kwa ajili ya kufanya kongamano la katiba mpya ambayo tulikusudia lifanyike leo majira ya saa 3 kamili asubuhi katika ofisi yetu ya chama Musoma mjini. Lakini tulichokikuta leo ni polisi, magereza, lakini JKT, askari jeshi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vikiwa vimejaa pale maeneo ya ofisi yetu ya chama. Na wamefika, baada ya kufika pale wamechukua makufuli ya kwao, wamefunga ofisi yetu kwa maana ya ndani, lakini pia na geti kwa nje. Lakini kabla ya kufunga mageti hayo walianza kwa kuchukua matenti, kwa maana yale matenti yale, lakini pia na viti zaidi ya 200 wakaondoka navyo. Kwa hiyo mwisho wa siku asubuhi ya leo tumefika pale tunakuta pamefungwa na wao ndio wamejaa pale, utafikiri ofisi ni ya kwao. Sasa baada ya kufika pale kuna watu ambao wamekamatwa, tukataka tujue waliokamatwa ni akina nani na nani na nani. Lakini bahati mbaya sana ni kwamba wanawaficha kwamba hawajakamata mtu, lakini sisi tuliokuwa pale ofisini tunajua ni watu watatu waliokamatwa mpaka hivi sasa, na watu hao wanaendelea kufichwa na RPC kwamba wao hawajakamata mtu yeyote. Lakini kinachoendelea mpaka sasa ni kwamba wanaendelea kuzunguka kila mahali, na tunashukuru tu kwamba wameendelea kusaidia kufanya usafi kwenye ofisi yetu, lakini mwisho wa siku vitisho vinavyoendelea kuzunguka kila sehemu, maana jeshi la polisi, si JKT pamoja na JW wanazunguka, maana yake wanatisha watu wetu. Lakini mwisho wa siku tunaendelea na kongamano. Hapa tulipo tunaendelea kufanya mawasiliano, kwa sababu ofisi yetu ambayo eneo ambalo tulikuwa tunaendelea kufanyia makongamano wamefunga, maana yake ni kwamba tunatengeneza mazingira tuhame location ile na tuhamishie sehemu nyingine, lakini lazima kongamano lifanyike. Na linafanyika kwa aina gani tutasema baadaye, lakini mwisho wa siku kwa sababu tuna mawasiliano ya watu wetu, kwa maana ya namba ya simu ya kila mjumbe ambaye anapaswa kuongozewa kwenye kongamano hilo, tunajua kongamano ni lazima litafanyika. Mpaka sasa hivi taarifa nilizonazo waliokamatwa ni watu watatu, lakini ni watu tu walikuwa wamekaa pale kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kongamano kwa maana ya maandalizi. Kwa hiyo mpaka sasa hizi watu tuliokuwa tumeweka pale ni watu ambao walikuwa wanasimamia tenti. Kwa mtu anasimamia na masuala ya tenti, kuna mtu alikuwa anadili na masuala ya viti, kuna mtu alikuwa anadili na masuala ya maji. Sasa hao ndio wamekamata watu watatu. Kwa hiyo kujua kwamba ni kwa jina kwamba ni fulani na fulani inaweza ikawa sio rahisi, kwa sababu inawezekana hata sio wanachama wetu, isipokuwa ni kwamba tumemwasaini fulani tuletee viti, kwa maana na fulani tuletee matenti, fulani tuhakikisha maji yanakuwepo. Kwa hiyo iko hivyo.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mara amekana jeshi lake kuwashikilia watu hao huku akisema kuwa jeshi la polisi lilifika katika eneo hilo kwa ajili ya kushiriki kampeni ya usafi wa mazingira iliyoongozwa na mkuu wa mkoa wa Mara.
Hakuna. Kwa ajili ya nini? Sisi tuko kwenye usafi kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa. Tunaona kuna majeshi yote, kuna magereza, kuna wanajeshi, kuna halmashauri, kuna nini. Huu ni usafi kwa mujibu wa mkuu wa mkoa, wala hatujazingira hizo ofisi. Baada ya usafi kisha basi tuendelee na kawaida yetu. Kongamano lipi? Mimi sina habari nalo, sina taarifa hiyo. Hatujapata taarifa yote ya maombi ya kongamano. Na kwanza makongamano ya katiba yamezuiwa. Mheshimiwa Rais alitoa tamko kwamba kwa sasa hivi ni kujenga uchumi. Mambo ya katiba ni baada ya uchumi kuimarika atakavyoamua yeye mwenyewe. Akishaona kwamba hapa hali ni nzuri, basi mambo ya mchakato wa katiba inatolewa kibali. Kwa hiyo kama kuna mtu yote anafanya vuguvugu la kongamano la katiba, hiyo naona ni anavunja sheria, lakini sisi hatuna taarifa yoyote ofisini hapa ambayo ya kuomba kibali cha kufanya kongamano. Hatuna taarifa, tunaisikia tu kama wewe ulivyoisikia kwenye mitandao, hatuna taarifa rasmi. Sisi tunaendelea na kawaida yetu, sheria za kawaida, kuhakikisha kwamba nchi, mkoa wa Mara unakuwa salama. Hii tunaisikia kwenye mambo ya mitandao tu, kama nyinyi mnavyoisoma kwamba kuna kongamano la Bavicha sio ya katiba, lakini hatuna taarifa yoyote rasmi kutoka kwenye chama cha Chadema kwamba kuomba kibali cha kufanya hicho kitu. Kitu ambacho na chenyewe ni batili, kwa sababu maelekezo ya mkuu wa nchi ni kwamba mambo ya katiba kwanza yakae pembeni, uchumi uimarike zaidi hapa. Tuko uchumi wakati tupande zaidi hapa. Sasa kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kuleta Kongamano la katiba ina maana anataka kuleta vuguvugu, anataka kuvunja amani, hatutakubali. Kama wana mpango huo wa kufanya, halitafanyika. Hatutakubali hicho kitu kufanyika kwa sababu ni uvunjifu wa sheria. Mheshimiwa Rais akishatamka, hiyo ni sheria, inapaswa isimamiwe kwa nguvu zote. Anayekwenda tofauti na hapo ni mvunjifu wa sheria, tutamshughulikia kulingana na utaratibu wa sheria zinavyosema. Mkubwa ni mmoja, sio isije kuwa kama ni serikali ya Kambale kwamba mwanamke ndevu, mwanaume ndevu, mtoto ndevu, mjukuu ndevu. Hii sheria inaendeshwa kwa mujibu wa sheria na Mheshimiwa Rais akishatamka kitu hicho ni sheria tunakisimamia mwanzo mwisho.